Mwana HAS_BILLION, ikiwa ni kwa muda wa siku 7 ambazo ni sawa na wiki, siku ambazo moja kati ya redio nguli nchini Tanzania, naizungumzia redio ya Clouds FM, kuweza kufungiwa na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania, yani TCRA. Hatimaye wametimiza siku zao za kifungo, yani siku ambazo ilibidi waweze kujitathmini na kuweza kuona ni nini na nini ambacho inabidi kifanyiwe mabadiliko, hatimaye waweze kurudi tena hewani. Sasa leo ikiwa ni siku nyingine tena, tumepata airtime ya kuweza kuona sherehe ambazo zilikuwa zinaendelea pale Clouds FM, ambapo watangazaji wote na wafanyakazi wengine ambao sio watangazaji, akiwemo na mmiliki wa redio hiyo pia namzungumzia Joseph Kusaga, wameweza kutoa neno kwa kila ambacho kilikuwa kimejitokeza kwa siku 7, ambapo karibia watu wote ambao walikuwa wanaitazama na kuisikiliza pia Clouds FM na Clouds TV walikuwa wanasubiri kwa hamu kurejea kwao. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza wakati wanarejea ni kwamba wameweza kutoa listi ya wasanii ambao wataanza kuchezwa tena ndani ya Clouds FM na nyimbo zao zitaanza kusikika kwa mara nyingine, lakini pia wamejumuisha hata wale ambao walikuwa hawasikilizwi kabisa ndani ya redio hiyo. Wakati listi ikiwa imetajwa tayari, kuna video ambayo unaweza ukawa unaiona hapo, video ambayo inaonyesha listi ya wasanii ambao tayari wameruhusiwa kuweza kusikilizwa kupitia stesheni hiyo. Unaambiwa msanii nguli wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, mfalme pia wa mziki huu Alikiba, amekuwa moja kati ya watu ambao wamepewa airtime ya kuweza kusikilizwa ndani ya redio hiyo. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kutazama majina mbalimbali ambayo yalikuwa yako pale, walikuwa wanatia tick na mengine pia wanaya cancel, lakini sijafanikiwa kuona jina ambalo liko cancelled, yani sijafanikiwa kuona jina ambalo waliweza kulipiga mkasi mwekundu ya kwamba huyu hatutoweza kumcheza. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo wameweza kuyaongea wakati hiyo video inaweza kupita. Moja kati ya maneno ambayo huenda yanaashiria kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawatoweza kuchezwa iwapo kama wao watakuwa wamehalalisha wao kutoweza kuchezwa kwenye kituo hicho. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuona baadhi ya majina kadhaa ambayo inabidi nikusogezee baadhi ya wasanii ambao nimeona rasmi kabisa taanza kusikika kwenye speaker za Clouds FM. Msanii wa kwanza ambaye nimemwona haraka haraka ni Alikiba, ambaye tayari nishakutajia ya kwamba huyo pia atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataanza kusikilizwa, japo nadhani tokea enzi hizo amekuwa akisikilizwa kwenye redio hiyo. Lakini pia nimemwona Aslay Isiaka ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii wazuri tu kutokea nchini Tanzania, ambao pia nao watakuwa wanasikilizwa live kutoka kwenye hicho kituo ambacho kilikuwa kimefungiwa ama walikuwa wamesitisha matangazo kwa kipindi hicho cha siku zipatazo 7. Lakini pia nimempata msanii kutokea WCB ambaye ni Zuchu. Mrembo huyu amepata airtime ya kwanza kusikilizwa kupitia hiyo station ya Clouds. Kwa hiyo kuanzia siku hii ya leo, mashabiki wote ambao wamekuwa wakisikiliza mziki wa Zuchu wataanza kusikia kupitia Clouds FM. Lakini pia wale ambao walikuwa wamemisi kusikiliza ngoma kutokea WCB chini ya usimamizi wa Wasafi, ambapo Zuchu amekuwa ni msanii wao, basi wataanza kumsikiliza pia kupitia kwenye hizo studio za Clouds FM. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuona jina la msanii mwingine ambaye ni MBOSSO. Tunajua kwamba MBOSSO ni msanii kutokea WCB na hatujamsikia kwa kipindi kirefu. Naweza nikasema kabisa ni kama hatujamsikia kwa sababu pia tokea kipindi ambacho kumekuwa kuna mitafaruku ya hapa na pale, nadhani amekuwa hasikiki, na kama anasikika basi ni mara chache hivi karibuni ambapo walikuwa wanajaribu kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea, kwa sababu hatuwezi tukasimamishwa na hisia binafsi ama maslahi binafsi kuweza kufanya mambo ya Kitanzania kushindwa. Kwa hiyo MBOSSO naye amewekwa kwenye listi kama msanii ambaye ataanza kusikilizwa. Wao wanakuambia watakita ngoma moja baada ya nyingine. Kwa wale ambao mnaitazama hii video, ni wainform tu ya kwamba hapa tuna watu wote ambao wamekuwa wakisimamia mziki ndani ya Clouds FM. Yaani wale ambao unawafahamu wewe, wako humu. Kuna Soudy Brown, kuna Askofu TZA, tunaye mtangazaji pia nguri na machachari Official Caesar ama Caesar, moja kati ya watangazaji wazuri sana kutokea pia Clouds FM. Tumepata kupata airtime ya kuweza kumwona kwenye hii video, lakini pia kuna watangazaji wengi humu ndani, na kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnamwona mtu ambaye anazungusha mikono kwenye hicho kifaa ambaye ni DJ kutoka kwenye kipindi mojawapo ambacho kimekuwa kikirushwa kwenye hiyo radio. Pia naye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na kita ngoma baada ya ngoma za wasanii wote ambao tayari wapo kwenye hii listi. Lakini pia kuna sauti nyingine tena mpya ambayo wameiweka hapo, kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba ni namna mpya ambao wanahitaji kuweza kuzindua radio, lakini pia ni namna mpya ambavyo wanahitaji kuhakikisha kwamba mambo mengine makubwa yanasikika kupitia radio yao. Sasa unaambiwa wakati wanazindua hii kampeni mpya ya kupiga ngoma baada ya ngoma, unaambiwa kuna sauti nyingine nadhani itaanza kusikika kupitia kwenye hiyo radio, ambapo nimepata time ya kuweza kusikia kwamba shangazi, sauti ya shangazi mkubwa itaanza kusikika. Sasa swali ni kwamba shangazi mkubwa ni nani? Nani ambaye amepewa hicho cheo cha shangazi mkubwa? Lakini pia ni kwa nini awe shangazi mkubwa kuweza kuruhusu hao watu kuweza kusikilizwa? Baadhi ya maswali ambayo unaweza kujiuliza pia kwa namna moja ama nyingine, wakati tukiwa tunaendelea kusikiliza hizi ngoma na list ambayo tayari wameweza kuitoa. Na kwa haraka haraka nikwambie tu, tutakuwa na Jinako, watakuwa na Dogo Janja, yupo pia Fid Q kama moja kati ya wasanii nguru ya mziki wa hip hop na wasanii wengine kibao ambao pia wanategemewa kusikika na kuwa wanaonekana hapa. Unaambiwa Shangazi Bigi, agizo la Shangazi Bigi limepokelewa. Hii itakuwa ni team Kita Ngoma, wameahidi kukita ngoma kweli kweli. Hiyo ndo hali halisi ambayo nimeipata, lakini pia nimejaribu kusoma comment za watu ambao wamejaribu kutoa maoni yao kupitia kwenye hii video ambayo wanaitazama kupitia kwenye page ya Clouds. Wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa hasikiki kwa sababu kwa namna ambavyo nimejaribu kuitazama inaonekana ilikuwa linakuja kama tiki inakuja halafu kama X inakuja, so ikawa inashindwa kueleweka hii ni X ama ni tiki. Lakini pia msemo ambao wamesema kwamba watakita kila ngoma, labda mwenye ngoma yake aseme basi, yani hataki ngoma yake ikitwe. Na tunakumbuka pia Diamond alishawahi kutoa kauli moja ambayo ilikuwa inasema kwamba liwalo na liwe. So kama iwapo wamekataza ama yeye hakuweza kuruhusu ngoma zake zipigwe, basi liwalo na liwe inaweza kawa ni msemo ambao unaendelea pia town. So hiyo ndio habari ambayo nimeipata right now, na ningetamani kusikia maoni yako wewe kuanzia leo kuona Zuchu na Mbosso yuko ndani ya Clouds, lakini pia majina ni mengi na ni ngumu sana kuweza kusoma kila jina. Nadhani pia unatazama majina ambavyo yanapita hapo. Huenda labda Rayvanny tutaanza kumsikia pale, huenda pia Lava Lava tutaanza kumsikia pale, huenda pia na wasanii wengine tutaanza kuwasikia ndani ya Clouds FM, lakini pia media zingine, maybe there is something big ambacho inaweza kujitokeza siku chache ambazo pia zinaweza zikajitokeza. Mimi nahitaji kusikia kwa upande wako wewe unasemaje juu ya hiki ambacho kimejitokeza, lakini pia kama ni shabiki wa Clouds FM, ni kipi ambacho na wewe unaweza ukaongea mara baada ya Clouds FM kutoweka hewani kwa siku 7 na sasa hivi wamerudi pia? Hebu tuambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.